Unachukua Otuoma na watoto wake waende waonane Utawala Gardens.
Kupiga mtu na mwiko proper.
Sawa.
Mkimaliza mnamrudisha kwangu.
Rachel, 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 imeisha.
Naenda namchukua namleta
So
Kama Uhuru Garden, kama
kwangu.
what I will say,
Not in
Uhuru Garden
Dana kidogo.
my house. I've said it very
na Kenyatta.
Dana kidogo, Dana kidogo.
clear. Not in my house.
Hawa watu wa comment section. Oh, ah.
Hakuna mguu ndogo ndogo zinaingia hapa kwangu.
Hi ladies and gentlemen, so guys, ambieni Rachel ukweli, wacheni kumuogopa juu ya 10 million. Like guys, acheni niwaambie tu ukweli wa mambo. Naona kila mtu TikTok anasema ati oh, Rachel saidia Kibali, sijui what, sijui mtoto wa Otuoma. Hai. Simwambi, mseme tu ukweli. Like in my case, mimi nataka kusema hivi. Mnaona Rachel. Rachel alikuwa ameolewa na Otuoma, yes, but alikuwa na miscarriages. So Rachel ameachwa na Otuoma kama ana mtoto. Na nyinyi mko hapa mkimpressure ati asaidie Kibali. Kwani hata vile Otuoma alikuwa hai, alikuwa anasaidia huyo Rachel alikuwa anasaidia Kibali. Mbona mnaleta hizi unnecessary issues? Kwani Kibali mwenyewe mamake ako wapi? Maanti zake, maanko wake wako wapi? Shosho sijui babu wako wapi? Kwani who is Rachel? Who is Rachel ati ndio asaidie Kibali? Before nani alikuwa anasaidia Kibali? Kibali ako 17 years na ako form 2. Nani amemsomesha mpaka akafika hapo? Why is it you guys kila mtu ameangalia tu Rachel ati Rachel sijui saidia mtoto wa Otuoma kama nani? Kama nani? Rachel mwenyewe anafaa aende saa hii, kama sio hivyo, kama juu nasikia according to mila za huko maybe unaweza olewa na brother ya huyo mtu, lakini saa hiyo Rachel inafaa atoke huko nje. Saa hii ako soko. Aende atafute watoto wake awasaidie. Si eti naongea vibaya, lakini guys, kwani mbona mnataka Rachel asaidie Kibali na lazima na mama Kibali ako hai, si eti mama Kibali alikufanga. And again, hiyo ni familia ya nani yenye iliangusha huyu Kibali? Juu guys, mbona sister ya Otuoma mmoja angechukua Kibali? Mbona Kibali alienda kukaa na rafiki yake ambayo ni rafiki ya mamake ambaye ni Mwakio? Mbona Kibali angeenda mahali mamake aliolewa? Mbona Kibali angeachwa na shosho yake? Kwani sisi wanawake tukwaje? Ama maybe ni mila za huko Ujaluoni. Yaani mimi nizae mtoto na ni msichana alafu niache ahangaike. Ati akuwa anasaidiwa na watu kama akina Mwakio wanakuja kumwanika kwa mitandao. Mimi siwezi itikia mtoto wangu atroliwe hivyo. Kwa hivyo guys, wacheni Rachel apumzike. Enyewe that girl she has totally suffered. Hakukula hata Christmas vizuri, hakushika hata mwaka vizuri, ameushika vibaya. Mupeni at least a peace of mind. Kibali hata alipewa 40,000, mimi nikiona hivi na macho yangu. Hizo 40,000 zitamshikilia hizo nini? Hata hiyo 40,000 inatosha kulipa nini? School fees ya term mzima. Wenye walikuwa wanamsomesha bado wakitafuta pesa. Kuna watu walijitokeza hapo wakasema watasomesha hata Kibali. MP wa ni MP wa wapi huyu mwenye alisema atasomesha Kibali mpaka amalize form 4? Na pia kuna timu ingine ilijitokeza ikasema itasimama na Kibali. TikTokers pia walisema watasimama na Kibali. Achaneni na Rachel manzi. Ai. Yaani pesa yenye alichangiwa inawauma sijui kama ni nini. Saa hii wacheni aende retreat manzi. Wacheni tu hata aende vacation mahali kama Maldives, aende kama Dubai, aende kama Rwanda, aende huko Kigali, yani ajiburudishe manzi. At least a refreshing. Nyinyi mnaona kama hii ni kitu ya rahisi, lakini sio rahisi. Amesuffer, like amesuffer, amekuwa akisuffer. So guys, what do you think and what are your opinions? Rachel anafaa asaidie huyu msichana ama ni nini anafaa afanye? Si hata afadhali museme Rachel asaidie mama ya Otuoma.
Kwani Rachel mwenyewe hata alikataa Kibali akienda kuona babake akiwa mzima. Saa hii babake amekufa, mnataka ati asomeshe Kibali. Ati kwa nini? Kwa sababu ni mtoto wa Otuoma. Hi, will that be easy for her to do what you guys you are demanding? Eh? Ati mumeenda huku mutroll na wenye hata wanaongelelea Rachel vibaya hawakutoa hata shilingi. Na wenye wanamuongelelea vibaya majority ni ladies. Like guys, amfanyi vizuri. Rachel saa hii mimi hata naomba mtu ampeleke tu mahali mbali na Kenya, at least apumzike. Ay, that woman, she has really suffered. Hakukula Christmas vizuri, hakukula Happy New Year vizuri. Hey. Lakini for real, Rachel alikuwa anapenda Otuoma. Na Rachel amekuwa na 2 miscarriages. Wenye wanilisema, oh, unaweza kaa aje miaka 10 ukiwa hujazalia bwanako. Rachel alikuwa na miscarriages. Unajua watu wanaongea vitu mingi zenye hata hawajui. Tunafaa tu tumuombee. At least hiyo kitu isimfuate. Mimi hata nitamuombea tu apate hata matriplet. Na ataenda ataolewa. Najua saa hii wanaume wamepanga mstari wenye wanataka Rachel ni wengi, ni wengi sana. Wamepanga mstari, like wamepanga hivi. Rachel, choose your partner wisely. Wengine wanakutaka juu ya hiyo 10 million. I'm telling you the truth. Wengine hata usipochunguza utapata wameoa, wanakutaka ukuwe bibi wa pili. Rachel, najua wewe ni mwanamke bomba. Choose your hubby wisely. Na usiangalie pesa. Uko na pesa Rachel. Anzisha biashara kwa sababu pesa ya TikTok huisha. Anzisha biashara juu already uko na gari. Hata kama itawezekana, tafuta mahali ununue nyumba. Wanaume hubadilika na pesa huisha pia. So Rachel, mimi I wish you all the best. Na Mungu akufungulie milango yenye imefungwa na yule shetani mwovu. You did what a woman cannot do. Ni few wenye wanaweza fanya vile ulifanya. Na Rachel, don't listen to what people are saying. Just be you. You are a master of your own destiny. You are the driver of your life. Okay? So mimi acheni niachie hapo. Tutaendelea na kuongeleshana. See you in the next video. Bye bye.